Kajala ameandika, amesema leo atajibu maswali yote ambayo pengine tunayo sisi. Kwa hiyo yeye alisema atajibu maswali yote, na mimi ningependa pia nimuulize kitu kimoja kwa upande wake. Ningependa kujua kwa Kajala, kwanza hongera kwa mchongo ambao umepata, lakini swali langu ni kwamba kwa kile ambacho Harmonize alikiandika kwenye Insta story yake kwamba ulikuwa unapata 10% ya kile ambacho anakiingiza, ningependa kujua kwa ukweli ukoje katika hilo. Lakini pia alisema kwamba alikuachia pini zake zote, inamaanisha benki na vitu kama hivyo. Kwanza tuanzie hapo, kuna ukweli kiasi gani katika hilo 10% ambayo anasema ulikuwa unapata, lakini pia pini ambazo alikuachia za benki?
Okay.
Mwaga mboga
Ukienda kwenye swala la password ambazo wanazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think.
Okay.
Yeah.
Na
ambayo ilikuwa kama inacheza bei gani, kwa sababu 10%
Siwezi kusema lakini yeah, kama yeye alisema 10% basi ni 10%.
Na aliandika akasema kwamba umeuza Range aliyokupa tena ukahamia kwenye Toyota. Ukweli umekaaje? Ni kweli ile Range aliyokupa umeiuza?
Jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kama hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepururuka?
Wewe unaona nimepuruka. Wewe unaona nimepuruka.
Kwa msemo wake yeye.
Eh? Nimepungua. Nimepungua kisi nafanya mazoezi au?
Yaani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulishake kimaisha,
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema mapenzi, mapenzi
Kwa sababu yeye ndo mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au?
no, labda ni mtu unayempenda.
Sasa? Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea. Kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu alisema
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
mpaka leo na tunasubiri labda akilewa atasema.
Msubirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia.
Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
Basi tumalize.
nini?
Kumpiga?
Ah, jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho.
So,
Kajala, inabidi tuliweke hili pia kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Angela alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale kwenye game kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapesa sana sana sana.
Kusherehekea birthday yake ya 40 toka kuzaliwa.
yes.
Na tunavyosikia mwanamke kadri umri unavyozidi kwenda ndo ile kikomo
Kwa pedi ina matumizi yanaisha.
matumizi ya pedi yanakuwa yanaenda kuelekea kuisha. Why Kajala?
Okay, tumemchagua Kajala kwa sababu yeye hasimami kama yeye. Tusisahau kwamba yeye pia ni mama wa mtoto wa kike na bado ana umri mdogo. Tunajua kwamba atakuwa na matumizi ya pedi kwa muda mrefu. Asante.
Sasa kwa nini hamkumpa Paula sasa ambaye ndio binti yake sasa hivi tunamuona huyo hapo?
Swali lingine? Tujampa Paula kwa sababu still tumechagua mama ambaye tayari ana experience na tunajua kwamba yeye anaweza kulileta jambo hili vyema zaidi katika jamii, tofauti na kwamba Kajala yeye bado ana umri mdogo.
Paula.
Paula, yes. Sorry. Paula bado yeye hana experience na exposure nzuri katika jamii ya wanawake. Asante.
Labda kwako Kajala, wewe kwa nini baada ya kuletea hilo dili hukumuona binti yako ukasema ngoja nimpasie labda mtoto wangu na nini kuwashawishi, kwa sababu Paula anaweza akaongea na lika lake ama lika lingine ambalo liko chini ambalo ndio linakuja zaidi kwenye matumizi ya pedi.
Vile kwa sababu kazaa kama mimi ni mzee sana, ni kama nataka. Anyway, kwa sababu moja kwa moja walikuja, walikuwa wananitaka mimi. Kwa hiyo walivyonifuata mimi, na mimi nikaona ni kitu kizuri naweza kufanya na bado na huo wakati wa kufanya. Yes. Ingekuwa wanamtaka Paula straight, kuna watu wanakuja wanamfuata Paula, basi deal inaenda kwa Paula. Lakini Runa Pad walinifuata mimi na ndio maana niko hapa.
Na swali hapa kwa Kajala. Hongera sana kwanza kwa hiyo nafasi, kwa sababu tunaona bado unaendelea na Harmonize. Tunataka kufahamu kwa nini tofauti wako ni upi kuendelea kupata hizi madili, kwa sababu wapo wasanii wengi, labda wewe unatumia mbinu gani kuweza
Samahani sikusikii.
Nikupongeze kwanza, kwa sababu sio kila msanii anapata nafasi.
Asante.
Nataka kujua utofauti wako wewe wa kufanya kazi na makampuni. Umepata kwa sababu ndani ya miezi minne I think tumefanya kazi na kama matatu manne. Sasa madili mengi yanakuja kwako sana. Utofauti uko wapi wewe wa kufanya kazi na matangazo? Wewe unawanufaisha sehemu gani? Ni kutangaza tu, kuposti au ni nini unafanya? Je, labda bei zako ni ndogo sana au ni nini? Nataka kujua tu in general.
I think ni jinsi ya kufanya kazi na watu vizuri. Na ndio maana wananifuata kwa sababu mimi nikiambiwa tunatakiwa kufanya hiki nitafanya muda unaotakiwa, na ndio maana nafanya kazi na almost sasa hivi ni kampuni 4 na zote niko nazo miaka mingi. So yeah, naweza nikasema ni ufanyaji kazi mzuri tu.
Okay. Wasanii wengi wanalaumiwa sana kuhusiana na bajeti zao, hela zinakuwa ni kubwa sana. Wewe unaangalia nini unapopata kampuni ya kukupa kazi? Nini unachokiuliza cha kwanza ndio uangalie kukupa kazi? Na bei zako labda mna.
Kwa Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.